Kwa kuanzia, waheshimiwa wakuu wa wilaya, nenda muwaondoe maafisa kilimo waliojaa pale makao makuu ya wilaya, peleka vijijini wakasaidie kulima mkonge. Hakuna kukaa pale ofisini, wasijaejae mle ndani, waende kuliko na mashamba, waende waliko wakulima, wawasaidie namna kuandaa shamba, wawasaidie upatikanaji wa mbegu, wawasaidie namna kupata madawa, wawasaidie namna kulima vizuri pamoja na masoko yake. Hiyo ndio kazi ya afisa kilimo. Afisa kilimo mashamba yako wapi? Kwa hiyo yeye kazi yake ofisi yake wapi? Vijijini. Nenda kaondoa ofisini, peleka vijijini wakasaidie wakulima. Waende wakawasaidie mkulima mdogo mdogo mmoja mmoja, wakasaidie wakulima wakati, wakawasaidie na wawekezaji namna ya kufanya kazi na serikali kwa pamoja. Kazi ya kwanza, kaeni. Tunataka mkonge urudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo wananchi jipangeni, una mashamba ya mkonge huko, kafufue. Na leo nimewaita watu wa mabenki. Nashukuru nimewaona. Nimeona kwanza mkurugenzi wa benki ya kilimo vizuri sana. Na waona NMB vizuri, CRDB Bank, Azania Bank, Tanzania Post Bank, Barclays Bank. Ili mradi watu wa mabenki wako hapa. Serikali tumeweka utaratibu na mabenki yetu haya. Kwa wakulima anayetamani kulima vizuri shamba lake, alihudumie vizuri, afanye biashara, usiogope kukopa. Nenda benki ya kilimo, nenda kwenye mabenki yetu ukakope. Tuna kitengo kwenye ile benki cha mikopo, kitakukopesha mtaji wa kuanzisha shamba lako, ukanunue na mbegu au ukazipate mbegu, usimamie shamba. Tena mikopo ya kilimo uzuri wake, wanajua shamba hili, zao hili ukilima leo ukipanda linazaa baada ya miaka mingapi. Mikopo yako inadumu mpaka miaka hiyo. Muhimu, simamia shamba lako ili masharti ya kukopa yale uyatimize. Masharti ya kukopa ni kulipa. Kwa hiyo nenda kapate mtaji kwenye benki, nenda pale uliza napataje mkopo, watakuandalia utaratibu wa namna kupata mkopo kwenye hiyo benki ili ukalime. Kwa hiyo wakulima, jipangeni kwenda kulima mkonge. Na wale ambao mnataka kuanzisha mashamba, tumieni nafasi hiyo kwenda kupata mitaji kwenye vyombo vyetu vya taasisi za kifedha na mwanze kulima. Wakuu wa wilaya, endeleeni na hamasa za kuhakikisha kwamba mkonge sasa unarudi. Kwa mikoa ambayo mmekuja wakuu wa mikoa, huo ndio wajibu wa kwanza. Nendeni kwenye maeneo yanayolima mkonge, watu waanze kulima mkonge, waanzishe mashamba yao ili mkonge uweze kulimwa.